Bana, umeona kile ambacho kinaendelea kutrend usiku huu eh?
Bwana, nimekiona na nimefurahi kwanza mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Nitamani hata mimi pia niwepo, lakini ndio hivyo, siwezi tena kuhudhuria kwa sababu hatuna mwaliko wowote, ila nimefurahi sana kuona hiki ambacho watu hawa wamekifanya kwa usiku huu wa leo.
Ndio, nilikuwa nipo nampigia moja kati ya mameneja hapa Konde Gang kumuuliza kwamba hali inaendaenda vipi.
Ndio.
Ameniambia kwamba mambo ni fire, japo nahisi hatutaweza kufika kutokana kwamba ubizi hapa ofisini na nini.
Yeah.
Lakini kikubwa ni kwamba kita happen.
Ndio.
Na kikubwa pia ambacho inabidi nikufahamishe muda huu, mtazamaji wangu, kwa faida ya watazamaji wetu, ni kwamba Paula ndiye mtu ambaye alikuwa ameweka kigingi.
Ndio.
Sasa Paula amerudisha moyo nyuma bana.
Ya, hii yote ni kutokana na kwamba inawezekana kabisa ameona ule umuhimu wa kile ambacho HARMONIZE amekuwa akifanya.
Ndio.
Japokuwa ni furaha mama yake, lakini kwa namna nyingine yeye ndo ilikuwa kikwazo.
Ndio. Ndio.
Huenda wakawa wameshauriana
Ndio.
na kuambiana kwamba kila mmoja afuate furaha yake, hasa Paula atakuwa amemweka wazi mama yake kwamba afanye kile ambacho anaona kinastahili.
Ndio. Ambacho anaona kinastahili, ambacho yeye anaona kinampa amani kwenye moyo wake.
Yeah. Ndio.
Ndio.
Na isitoshe huenda ilikuwa inaonekana kabisa wazi kwamba KAJALA ni bado anamhitaji HARMONIZE.
HARMONIZE.
Lakini kikwazo kilikuwa ni kwa mtoto wake ambaye tuliweza kuona ule ugomvi wote uliweza kutokea au uliweza kusababishwa na uwepo wa yeye.
Lakini ni Paula. Ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho wamekifanya kwanza ni kuwapongeza kwa sababu wamefanya tendo ambalo Mwenyezi Mungu pia anaamuru watu walifanya, kusameheana na kusahau yale ya nyuma ambayo yamepita.
Ndio.
Japokuwa alifanyiwa kitendo kibaya ndiyo, lakini kiukweli kuna muda inabidi unaweka hasira pembeni na kusahau na kuanza upya kama ambavyo tumeona wamefanya leo.
Ndio.
Kwa hiyo ni pongezi nyingi ziende kwao.
Tuchukue nafasi hii kuweza kuwapongeza kwa hichi kitu ambacho anakifanya. Na hii video ambayo ina trend sana kwenye Snapchat inaonyesha Paula pamoja na KAJALA wanajiandaa usiku huu kwenda sasa kwenye ile party ndogo ambayo imeandaliwa pale Konde Gang bana. Hichi ni kitu kikubwa, inaonyesha Paula moyo wake tayari kaurudisha nyuma kama ambavyo tumesema, karidhia mama yake aweze kurudiana na HARMONIZE.
Ndio.
Pengine kilichokuwa kinamfanya Paula azidi kukaza au kumwambia mama yake bwana tusiende kule, tusirudi kule, tusirudi kule. Pengine alikuwa anahisi kwamba kuna namna ambavyo atapata ugumu akiwa anamuona HARMONIZE labda.
Ugumu lazima uwepo kwa mara ya kwanza kwa sababu kile kilichotokea kiukweli hakikuwa kitu kizuri, hususan kwa familia, lakini pia wao kama wao wakionana huenda zile aibu zitakuwepo, lakini kwa sababu mama ameshaamua na yeye ameshaamua kumuunga mkono mama yake, kwa hiyo tutegemee tu kwamba japokuwa kutakuwa kuna ugumu mwanzoni, lakini mbeleni nahisi kama watazoea na wataona kwamba hili nalo kilikuwa ni kikwazo, kwa hiyo wameweza kukivuka salama.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tu mambo mazuri mbele, kwa sababu HARMONIZE amekwisha ahidi kwamba kila alichokuwa amekifanya na amekijutia kwamba hakitojirudia.
Ndio.
Kwa hiyo tutegemee tu kuona mambo mazuri, tutegemee kuona tena familia iliyo bora zaidi ya ile ambayo ilikuwa mwanzoni.
Ndio. Ndio. Inarudi kama ambavyo ilikuwa mwanzo.
Ndio.
Mchana huu HARMONIZE aliposti kwamba hana haja ya kutafuta tena mwanamke mwingine.
Ndio.
Na baada ya kuwa ameposti vile, akawa amesema KAJALA ndiye mwanamke ambaye atakufa naye. Lakini pia picha ambayo ameiposti inaonekana KAJALA akiwa anavuta. Sijui ni sigara ni nini. Watu wengi, maoni ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba pengine kunayo mipango pia ya kibiashara ambayo inaendelea kati ya KAJALA pamoja na HARMONIZE.
Ndio.
Tunajua HARMONIZE juzi kati alitangaza brand yake ya sigara.
Ndio.
Pengine watu wamesema kwamba kunayo mipango ya kibiashara ambayo inaendelea kati ya HARMONIZE pamoja na KAJALA, lakini wengine pia wanasema kwamba KAJALA tayari ameshakuwa inspired na HARMONIZE mpaka amejiingiza kwenye masuala ya kusmoke na vitu fulani kama hizo.
Kwanza kabisa kuzungumzia ile picha, naweza kusema kwamba kwanza kitendo cha HARMONIZE kuiposti ni kinatuonesha au kinatudhihirishia kwamba ule mgogoro ambao ulikuwepo kati yao wawili kwa sasa nahisi umeisha.
Ndio. Ndio. Umeisha.
Ndio.
Sawa.
Point nyingine ya pili ni kuhusiana na kile ambacho picha aliyoiposti ni mwanadada KAJALA ameonekana akiwa anavuta sigara.
Ndio, ndio.
Ile naweza kusema ni sababu ya HARMONIZE ameweza kuposti vile kwa sababu amekuwa ni mtu kwanza yeye mwenyewe ni amekuwa akionekana na kuvuta sigara.
Ndio. Ni mtu wa kuvuta sana. Ndio.
Lakini pia kile kitendo cha kuweza kusema ndo mwanamke wa maisha yake, ndo mwanamke ambaye atazikuwa naye, ya ni kwamba kile kitendo cha kwanza kuvuta sigara na kuweka ile caption kinaonyesha kabisa wazi kwamba Harmonize anatafuta mtu ambaye yuko tayari kukubali yale maisha yake ambayo anayaishi.
Maisha yake kwamba ndio. Lifestyle yake ile ambayo amekuwa akiishi.
Kama ambavyo tunajua Harmonize amekuwa ni mvutaji sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama KAJALA atakubaliana na ile lifestyle, maana yake kwake inakuwa ni furaha kwamba wanaenda kuishi kulingana na kila mmoja wao anachotaka kukifanya.
Ndio.
Yeah.
Sawa sawa, ni moja kati ya kitu kizuri pia ambacho pengine kitazidi kuinspire wakapo nyingine pia kwamba endapo mpenzi wako akifanya A, na hiyo ni vizuri ukajiunga naye ili kuweza kuendeleza ule upendo.
Yeah, ndio. Ndio.
Na Harmonize tayari hapo awali alikuwa ameshaonyesha upendo mkubwa alionao kwa KAJALA, kwa sababu Harmonize mwenyewe ana magari mawili ambayo ni VX ambayo ni nyeusi na nyeupe, na akaona sio case, akaona amchukulie KAJALA zile Range nyeusi na nyeupe ili mambo yaweze kwenda poa.
Ndio.
Sasa sijajua huko mtaani tunawaambia nini. Kuna watu wanaosema kwamba KAJALA amerudi kwa Harmonize kwa sababu hali yake ya kiuchumi haiko sawa this time around, ndio maana ameamua arudi, au pengine labda ni mapenzi tu ndo amemfanya mwanadada KAJALA aweze kurejea kama awali kwa Harmonize, au amethamini pia ule upendo ambao Harmonize ameonyesha hivi karibuni.
Ya, kwa mawazo yangu ni kwamba juhudi zile ambazo Harmonize amekuwa akizionyesha ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimeweza kumvutia na kumfanya aweze kukubali ule msamaha.
Ndio. Ndio, most especially kwa mitandao ya kijamii. Ndio.
Japokuwa alikuwa amekosewa sana kitendo cha mtu kutaka kulala na mwanao, lakini
Ndio, wakumzaa kabisa.
pia ni mpenzi wako.
Ndio.
Ni kitu ambacho kwanza kinatia aibu, lakini ni kitu ambacho kiukweli kusamehe au kusahau inakuwa ngumu sana, inachukua muda.
Ndio.
Kwa hiyo hiki alichokifanya ni kuamua kusahau na kusamehe.
Ndio.
Vitu vilivyochangia huenda ni yale manjonjo ambayo Harmonize amekuwa akiyaonesha.
Ndio.
Kuanzia kwenye lile bango, kuanzia kwenye zile zawadi kama chain vile, lakini pia bila kusahau haya magari ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiyasema ni ya ndoto yake.
Yeah. Amekuwa akiyaonyesha kwamba ni magari ya KAJALA ya ndoto yake.
Ndio.
Nazungumzia hizi Range Rover, magari yenye thamani ya takriban milioni 200 kwa ujumla, kwa sababu gari moja inasemekana ni milioni 100 na yametoka South Africa, yakiwa ni magari ambayo hayajatumika kabisa, 0 kilomita.
Ndio. Yeah. Yeah, ndio.
Hiki ni kitu ambacho pengine kimeweza kumuinspire kwa namna moja ama nyingine. Sasa kikubwa tunajua kwamba mahusiano yakiwepo, waga kuna watu wanapenda mahusiano yawepo, lakini pia kuna watu ambao wanakuwa wanaona kwamba ni mizinguo. Moja kati ya comment ambazo nimekutana nazo, wanadai kwamba KAJALA amezingua bana,
Ndio. Hao ni watu ambao ni wale ambao wanakuwaga na negative thoughts.
ambao sasa hawapendi ya.
Yani mawazo yao ni kinyume na kile ambacho watu wanakuwa wanakifanya.
Ndio.
Wengi hawapendi kwa sababu ya ile issue ya kwamba alitaka kulala yeye pamoja na, yani Harmonize alitaka kulala na mama pamoja na mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo wengi nawapa ugumu ile, lakini wanasahau kwamba kuna nafasi ya mapenzi ambayo Harmonize alikuwa akienjoy na KAJALA. Kwa hiyo kuna ule muda wa kukumbuka vile vitu vyote ambavyo walikuwa wanavienjoy.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa vile wao hawakuwepo kwa kipindi hiko au hawakuwa katika mahusiano hayo, kwao inakuwa ni ngumu kwa sababu tu wamesikia kitu kosa lililotendeka.
Ndio. Sawa.
Kwa hiyo wanaamua tu kujaji direct bila kujua kwamba behind the scene watu walikuwa wakifanya mambo mazuri pamoja, watu walikuwa wakielewana, ila kosa moja limekuja kuingia likafuta mazuri yote ambayo walikuwa wamefanyiwa.
Ndio. Wakienjoy maisha yakiwa safi.
Kwa hiyo hiki kitu ndo wanashindwa kuelewa, na ikumbukwe tu kwamba wawili hao wametoka mbali na wamefanya mambo mengi.
Haya.
Kwa hiyo mazuri pia yapo na mabaya yapo, japokuwa mabaya ndio yameonekana sana.
Ndio. Bwana, tuna mambo mengi hapa mezani kwetu tutakusogeza nayo mwishoni mwa video yetu kutoka kwa maoni yako comment section. Naitwa Elvis.
Inaitwa Bella.
Na sign out.